Namna tukizalia hapa katika kaunti ya Bungoma na tunaangazia taarifa nyingine ambapo walionyakua ardhi ya umma karibu na taasisi za umma wapo mashakani baada ya Rais William Ruto kutangaza kuwa waondoke mara moja kama njia ya pekee ya kuwezesha serikali kujenga vyumba vya umma katika ardhi hiyo. Kiongozi wa kitaifa alisema hayo alipokuwa akihutubia taifa katika uwanja wa Masinde Muliro mjini Kanduyi, kaunti ya Bungoma, taifa lilipokuwa likiadhimisha makala ya 61 ya Madaraka Day. Viongozi kutoka mkoa wa Magharibi wakiahidi kushirikiana na kiongozi wa taifa katika utendakazi kwa ajili ya manufaa ya mwananchi. Mwanahabari wetu Emmanuel Kilongi na taarifa ifuatayo.
Rais William Ruto akilihutubia taifa katika hafla ya 61 ya Madaraka Day katika uwanja wa michezo wa Masinde Muliro katika eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, alisema kuwa serikali kuu itaendelea kuwafanyia wakazi wa kaunti ya Bungoma miradi ya maendeleo. Kiongozi wa taifa akitumia muda huo kusema kuwa walionyakua ardhi ya umma ni sharti waondoke ili kuipa serikali kuu nafasi ya kujenga vyumba ambavyo vitawanufaisha wakazi wa kaunti hii.
I just want to promise you that this will be the last time that you will be beaten by the sun. The next time you come to this stadium, this whole stadium will be covered properly. But let me also ask the people around this stadium, especially those who have decided to acquire some of the public land, please, tuheshimiane kidogo. Kila mtu mwenye ako na shamba hapa ambayo anajua ni ya serikali, pole pole, funga virago yako, ondoka, tutajenga hii mahali yote ikae mzuri. Hatutaki kusukumana na mtu, hatutaki vita na mtu, tunataka tuheshimiane kwa sababu mali ya umma ni mali ya wananchi wote wa Kenya. Pia pale katika Matulo tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal.
Viongozi wa mkoa huu wa Magharibi haswa kaunti ya Bungoma waliweza kushabikia hotuba ya kiongozi wa taifa baada ya Rais William Ruto kuahidi kuwa serikali ya kitaifa itaweza kuendelea kuleta miradi zaidi katika gatuzi la Bungoma.
Tunaona mabadiliko mengi hapo Matulo, tuko na airstrip sasa imeanzishwa. Hii kiwanja imefunguliwa for the first time in the history of this country. We have never hosted a president for a function like this.
This stadium is going to be turned into an international stadium, mahali ambapo pia michezo ya kitaifa na ya kimataifa itafanyika kwa hii stadium. So this stadium is being constructed, it is not yet complete, na inaenda kuwa stadium ambayo inaenda kufaidi hawa watu wa Bungoma. Mambo ya agriculture pia imetangaziwa hapa Bungoma, kwa sababu upande wa Tongaren is one of the biggest food basket ya hapa Bungoma.
Kwamba tuendelee kutembea pamoja. Si kama chama cha Ford Kenya tumekubali kusupport rais na tunaambia viongozi wengine mambo ya siasa ya ukabila tuweze kuimaliza hapa Kenya.
Kwanza kabisa hii stadium vile unavyoiona haikuwa hivi. Serikali imepump in 600 million shillings kuhakikisha kwamba hii stadium inamalizika. Tulimrai rais jana kusema, tukamwambia kwamba isikuwe tu kama kule kwingine akimaliza wanaenda. Yeye mwenyewe ametangaza hapa kuwa wanajeshi na contractor watabakia hapa kumaliza huu uwanja ambao ulipewa jina la shujaa wetu hapa Masinde Muliro.
Mbunge wa Tongaren John Chikati, John Makali wa Kanduyi, Martin Pepela wa Webuye Mashariki na mbunge wa kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga wakitaja baadhi ya miradi ikiwemo kufunguliwa kwa afisi ya uhamiaji, uga wa michezo wa Masinde Muliro katika eneo la Kanduyi na kuboreshwa kwa kiwanja cha ndege eneo la Matulo kuwa ni baadhi ya miradi ambayo itawafaidi pakubwa wakazi wa Bungoma.
Matulo Airport inaenda kuwa international airstrip na tunaenda kupata ndege ambayo inaweza leta watu 100 tago. Hiyo itafungua uchumi wa Bungoma pamoja between Bungoma na Uganda. Bungoma kama town inaenda kuwa city because of that airport.
Theme ya hii Madaraka ilikuwa ni kilimo bora. Kampuni yetu ya Nzoia, mmejua tumekuwa tukipiga kelele sana, wakulima wamekia kilia, watoto hawaendi shule. Rais ametuhakikisha kwamba yeye mwenyewe amechukua swala hilo. Swala hilo sasa si letu hapa.
Rais amelichukua akasema yeye anataka kuhakikisha vitu vitatu: mkulima analipwa,
Ya kufungua. Na pia rais amelaunch ile mambo ya ukulima ile ambayo inasumbua na watu kama wa Bungoma.
Wafanyikazi wanalipwa, na kama zile sekta zingine za majani chai, lazima pia wakulima waweze kupata bonus kutokana na jasho lao. Jana tulikuja hapa tukaweka immigration office. Kijana kama huyu akitaka kwenda kusoma, akitaka hata kwenda kucheza bowling, hakuna haja kwenda Kisumu, kwenda Eldoret ama kwenda Nairobi. Una cross unaenda hapa kwa DC hapa, kuna immigration office, unakaa siku 3 unapata pass. Rais amelala hapa siku 2. Leo ni siku ya 3 analala hapa tu.
Baadhi ya wakazi kutoka katika kaunti ya Bungoma waliohudhuria maadhimisho ya makala ya 61 ya Madaraka Day katika uwanja wa Masinde Muliro pia walimpongeza Rais William Ruto kwa kutangaza kuwa maadhimisho ya hafla hiyo ya kitaifa iweze kufanyika katika jimbo la Bungoma.
Najivunia sana wachezaji wengi wanatoka wa Bungoma, kutoka kwa vilabu ndogo ndogo hivi hadi pia uonekane huko juu.
President aendelee kutupea hiyo mbolea.
Sasa nashukuru kwa sababu rais amefanya kitu kizuri, kwa sababu amesema kwamba ameleta hapa migration, amefungua tena hapa hii kiwanja ya ndege hapa Matulo, na kwa sababu tuna watoto ambao tunawasomesha watakana waende nje kutafuta kitu kidogo ambayo kitaweza kuwasaidia kuwakimu kimaisha, na tunaona kwamba tukiendelea hivi Bungoma inaenda kuwa katika kiwango kikubwa sana, na watu wengi watafurahia kuja hapa Bungoma, hata investor wengi watakuja hapa kwa sababu sisi hapa Bungoma ni watu wa amani.
Wakazi hao aidha waliwapongeza viongozi wa kaunti ya Bungoma kwa ushirikiano wao, huku wakiwataka kuendelea kushirikiana ili mwananchi wa kawaida apate kunufaika na miradi kutoka kwa serikali kuu chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Lakini tumetunukiwa hii nafasi, ni nafasi ambayo ninasema kwamba ni ya kipekee. Tena hii nafasi ni nadra sana kuipata, kwa sababu mipira mingi kama AFCON watakuwa wakileta hapa, na pia sisi nasi kama wakaaji wa Bungoma tutafurahia kwa sababu watu wetu watakuwa wanafanya hapa biashara, wanauza vitu.
Makala ya 61 ya Madaraka Day imeweza kukamilika katika uga huu wa Masinde Muliro katika eneo hili la Kanduyi. Viongozi kutoka katika mkoa huu wa Magharibi wakiahidi kuendelea kushirikiana na Rais William Ruto hata wakati atatafuta kuwa tena kiongozi wa taifa hili. Kutoka katika uwanja wa michezo wa Masinde Muliro, eneo bunge la Kanduyi, jina langu ni Emmanuel Kilongi.